Scomoe Stars, mwanamichezo mwenzetu, karibu dimbani. Jina langu mimi naitwa Nicholas John, ukiniita Cisco wala hujakosea. Njoo nikujuze hiki ambacho tumekuandalia nyakati hizi, lakini kubwa zaidi bwana, tutakupeleka kutazama kidogo bwana Masandawana, Mamelodi Sundowns na Young Africans. Mengi yanazungumzwa, lakini kubwa zaidi bwana, watu kama vile wanataka waifahamu vizuri Mamelodi, maana imekuwa gumzo kweli kweli. Tuko na Geoffrey Mwamnyanyi, ni brother huyu moja kwa moja leo tumemkamata bwana. Bwana brother, stori zimekuwa nyingi kweli kweli, tambo zimekuwa nyingi kweli kweli, wananchi wachomoke wachomoki. Leo nataka utuambie uimara wa Mamelodi uko wapi, lakini pia ule udhaifu kidogo tunautaka tusikie na wao wako wapi. Yanga wafanye nini, wawakamate vipi Mamelodi ili waweze kupata matokeo, mwisho wa siku watinge hatua ya nusu fainali ligi ya mabingwa barani Afrika. Inawezekana, lakini tutapata kusikia hapa uimara wao pamoja na udhaifu wa Mamelodi Sundowns. Lakini kabla sijazungumza na Geoffrey Mwamnyanyi, wacha nikupe taarifa njema kweli kweli. Tunapewa nguvu na Jaba Solutions International Trading, mabingwa kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Lakini niendelee pia kukusisitiza, endelea kucheza data pesa, wengi wanaenjoy na maisha yanakuwa mazuri kweli kweli. Brother Geoffrey Mwamnyanyi, habari za wakati huu bwana?
Naam, naam. Njema Cisco.
Ndio, naona wako vizuri.
Namshukuru Mungu silalamiki.
Ndio, ni jambo jema bwana, kama unamshukuru Mungu walalamiki, ni jambo la kuleta wokovu kweli kweli hilo bwana.
Naam. Naam.
Wakati huu brother Mwamnyanyi, nataka tutazame hizi timu mbili ambazo zimekuwa gumzo kweli kweli, Young Africans pamoja na Mamelodi.
Mm.
Wengi wanaamini kwamba Yanga shughuli yake imeishia hapa, lakini baadhi ama wachache pia wanaamini Yanga bado ana nafasi. Nataka utupeleke kwenye pichi yetu hii. Huu ndio uwanja na hawa ni Mamelodi, hawa ni Yanga. Utuambie Mamelodi hawa wakiwa uwanjani huwa wanachezaje na uimara wao uko maeneo gani, lakini bila kusahau pia udhaifu wao upo maeneo gani pia. Kwa kawaida Mamelodi tunaona wanachezaga hivyo, wanakuwaga na 3-4-3. Young Africans mara kadhaa wao pia wanatumiaga 4-2-3-1. Iko hivyo eh?
Naam, naam.
Basi karibu sana bwana.
Sasa nilikuwa natafuta duster.
Ndio.
Maana leo utafuta sana.
Ndio.
Utafuta sana.
Okay.
Tunachotaka kukieleza hapa kinajikita zaidi kwenye tactical quality ya timu zote mbili kwa maana ya Abayelo, Masandawana, Mamelodi Sundowns, the Brazilians pamoja na Young Africans.
Ndio. Okay. Yeah. Ndio.
Assumption yetu ni kwamba hawa ni Young Africans na hawa ni Mamelodi Sundowns.
Yes.
Ili kuweza kucheza mpira Cisco, lazima kwanza uelewe uwanja.
Ndio.
Ukitaka kuelewa vizuri Mamelodi wanachokifanya na Young Africans wanachokifanya, lazima uelewe uwanja.
Ndio. Okay.
Hii bodi yetu tunaipa alama kama uwanja, so tunachukulia kwamba hii ni actual area, kwamba ni eneo halisi la uwanja.
Ndio.
Ukiangalia jinsi ambavyo uwanja umekaa, utaona kuna eneo la magoli, eneo la 18, mstari wa katikati, duara la katikati pamoja na upande ule vivyo hivyo.
Ndio.
Haya maeneo hapa tunapata zile sema corner arcs hapa, maeneo ambayo kona zinafanyaje?
Yeah.
Kona zinapigwa. Haya maeneo haya.
Okay.
Naweka hizi alama kwa sababu ni muhimu sana. Hapa mbele tunakokwenda kuna vitu utavielewa kadiri ambavyo tutakuwa tunaelekezana.
Ndio.
Huu uwanja wa mpira wa miguu huwa unagawanyika ili kutengeneza tactical plan ya kiuchezaji.
Yeah. Ndio.
Eneo hili hapa ambalo tunaliangalia kutoka kwenye goal line. Goal line ni hii hapa. Eneo ambapo mstari wa goli umefanyaje? Umepita mpaka kwenye eneo hili hapa ambapo ni kidogo kwenye eneo la 18.
Umepita, ndio.
Hapa tunazungumza ili ni eneo, ili eneo lote hili ni eneo la build up. Eneo ambapo mashambulizi huwa yanajengwa.
Huwa yanaanza kutengenezwa, okay.
Ukitoka kwenye hili eneo juu yake kidogo tunapata eneo la progressive ambalo ndipo ambapo namba 6 huwa wanalichukua sana ili eneo na kuweza kutengeneza mwendelezo wa kwenda kwenye eneo la juu. Sasa hili eneo linatembea mpaka kwenye eneo la katikati hapa.
Okay. Ndio.
Hapa ndipo ambapo kutokea hapa kama una kiungo ambao unasema ni kiungo wa katikati, central midfielder, utamwona anajidai kwenye hili eneo.
Yeah. Okay.
Na nimekuonyesha maeneo, usiangalie wachezaji walivyojipanga.
Wachezaji wanakuwa wamejipanga hivi, maana yake ni kwamba timu inapoanza kushambulia, build up inaanzia huku, haianzii hapa.
Kwa golikipa, okay. Ndio.
Hii tumekuwekea hivi kama sehemu ya kujua formation ambayo Mamelodi wanafanyaje, wanaicheza.
Wanaitumia, yes.
Kwa hiyo kutoka kwenye eneo la build up kuja kwenye eneo la progressive, eneo linalofuata hapa, kwa maana unavuka eneo la eneo lako unakwenda kwenye zoni ya timu pinzani. Hapa tuna zoni ya 14.
Yeah.
Hili ni eneo la tatu, na hapa tuna eneo la finishing kwa maana ya eneo letu la nne la uwanja wetu.
La uwanja, okay.
Haya maeneo ambayo nimeonyesha hivi yanatumiwa na pande zote mbili. Kwa hiyo ukiyageuza unapata maeneo ambayo Young Africans wanatumia.
Yeah.
Kwa hiyo kama ni build up, Young Africans itaanzia huku, progressive area itakuja hapa, 14 zone itakuja hapa na finishing zone itakuja huku.
Okay. Yes. Ndio. Ndio.
Sisi tunaichukua kwa sababu na kuonyesha Mamelodi jinsi ambavyo watakuwa wanacheza.
Okay.
Lakini ukiachilia mbali hivi ambavyo nimekuonyesha, huu uwanja pia huwa unagawanyika kwenye haya maeneo.
Now.
Hii mstari huu wa katikati unapoishia hapa, kwa maana ya eneo la mwisho, ile chaki ambayo unaona wachezaji mpira ukitoka unarushwa, hii tunaita touchline huku pembeni kabisa.
Yeah. Ndio.
Sasa kutoka kwenye touchline huwa tunaugawa uwanja namna hii. Utaniwia radhi nimekuepesha hii mstari kama umepinda, lakini ni tunazungumzia namna hii hiki.
Yeah.
Halafu tuna mstari mwingine unagawa tena uwanja hapa, kwa maana ya moja kwa moja mpaka mwisho.
Ndio.
Hili eneo hapa tunaliita nusu nafasi, kwa maana ya half space. Hili eneo hapa lote tunalitazama bila kujalisha vipimo vyake viko sahihi au sio sahihi, hapa katikati tunaita central zone.
Okay.
Hili eneo la pembeni hapa hili tunaliita na yenyewe nusu nafasi. Kwa hiyo kwenye uwanja tactically tunaangalia nusu nafasi ziko ngapi? Ziko mbili.
Ziko mbili, okay.
Na central zone iko moja.
Moja, yes.
Na touchline ziko ngapi?
Ziko mbili.
Ziko mbili. Mamelodi Sundowns, tunaanza Mamelodi Sundowns kwa sehemu kubwa sana wakiamua kukushambulia wanatumia eneo hili hapa.
Yeah. Yeah. Sundown. Okay.
Mamelodi sio waumini wa kutumia kwenye touchline, sio waumini sana kuja kwenye nusu nafasi. Ni waumini wakubwa wa kutumia kwenye eneo hili hapa, kwa maana ya central zone. Lakini hii central zone wanaitumia wakivuka mstari wa katikati.
Ndio.
Ama anacheza hapa Peter Shalulile au amesogea Mokoena hapa kwenye ile eneo, ama yuko Serino kwenye ile eneo la juu hapa, lakini wote wanakuja kushambulia eneo la katikati.
Mokoena, okay. Yes. La katikati.
Wakati wanafanya build up, Mamelodi huwa wanautoa mpira wanaupeleka kwenye nusu nafasi. Huwa hawafurahii kucheza kwenye touchline huku huwa hawafurahii. Kwa hiyo muda mwingi wakichukua mipira wanaipeleka kwenye nusu nafasi, wanaipeleka kwenye nusu nafasi. Wanatoka kwenye nusu nafasi, wakiamua kupeleka option nyingine wanaipeleka kwenye eneo la central zone.
Yes.
Wakitoka hapa wanatanuka kidogo kwenda kwenye nusu nafasi, alafu wanarudisha mipira kwenye central zone.
Okay.
Kwa hiyo kwa sehemu kubwa sana Mamelodi wanahakikisha muda mwingi wanashughulikia eneo la central zone wakati wa kushambulia.
Yeah.
Magoli mengi ya Mamelodi yamefungwa hapa nje ya 18 kwa mipira ambayo imetokea kwenye nusu nafasi kidogo na kuingia, lakini hawaitumii nusu nafasi kwa kumaliza uwanja. Wanatumia nusu nafasi kutokea eneo la katikati kidogo, alafu wanaingia ndani.
Wanaingia ndani, okay.
Wanaweza kuamua kupiga mipira mirefu kutoka hapa ikatua hapa.
Okay.
Wanaweza kupiga mipira mirefu kutoka hapa ikatua hapa. Si waumini wa kumaliza huku alafu wapige cross. Ni waumini wa kuishia hapa alafu wakapiga cross.
Wakapiga ndani, okay.
Kwa hiyo kinachotokea hasa kwa Mamelodi kwenye hili eneo, unaona wanavyocheza kwenye mfumo wa 3-4-3.
Ndio. 4-3, yes.
Wakiwa wanakushambulia, Mamelodi huwa wanashambulia na watu wasiopungua wanne kuja kwenye hili eneo hapa.
Yes.
Wanaataki hili eneo. Alafu wanakuwa na watu wawili kwenye hili eneo hapa. Tafsiri yake Mamelodi huwa wanabakia na watu watatu kwenye mstari wa nyuma.
Wa nyuma, okay.
Unaona hii shape ilivyobadilika kutoka kwenye 3-4-3 imekuwa ni 3-1-2-4.
Yes. 3 1 2. Okay.
Kwa hiyo umbo lao wakati wanakushambulia wanakuja kukuoverload kwenye numerical advantage, kwamba wewe kama utakuwa na walinzi wanne basi iwe ni 4 against 4, yani wanne dhidi ya wanne.
Ndio. 4 kwa 1. Ndio.
Ukianza kuwashambulia Hawa watu watatu wanarudi kwenye hili eneo haraka hapa, alafu hawa wanarudi kwenye hili eneo hapa, na hawa wanarudi kwenye hili eneo hapa. Wanatengeneza umbo la 3 4, I mean 3 3 3 1, kwa maana ya kuwa na watu watatu, watu watatu, watu watatu, mtu mmoja.
One. Watatu mbele mmoja, okay.
Huyu mmoja either ni Peter au whatever, anaanza kufanyaje? Anaanza kupress kuanzia kwenye eneo la juu.
Ndio.
Kwa hiyo uimara wa kwanza wa Mamelodi ni kuhakikisha kwamba wakisha kuoverload kwenye hili eneo lako la 14 wanatengeneza mbadilishano, na hapa ndipo ambapo zinapigwa pasi za haraka sana.
Yeah. Okay.
Usipojua namna ya kupunguza nafasi kwenye eneo lako la ulinzi, wakiliona hili goli utaona kina Mokoena kwenye maeneo haya hapa, haya wanakufunga magoli.
Ndio. Okay.
Wao sio lazima waingie kwenye eneo lako la 18. Nje ya 18 wakiliona goli wanafanyaje?
Wana shoot.
Wanapiga.
Okay.
Young Africans, moja kati ya kitu ambacho wanatakiwa kuwa nacho makini ni namna gani ambavyo wakipunguza nafasi kwenye eneo la ulinzi, kwa maana ya walinzi wa Young Africans wakiwa wameziba hizi nafasi. Unaona anachokiweka hapa, maana yake ni kwamba unaweza ukacheza na Baka, ukacheza na Job, ukacheza pembeni huku na Kwasi, Joyce Lomalisa, lakini haya maeneo mawili ama anacheza Mudathiri pamoja na Aucho kama atakuwa kapona, au unamzungumza Shwaboy.
Na Jobu Kwasi, ndio. Lomalisa, yes. Mudathiri na Aucho. Shwaboi, yes.
Tafsiri yake ni kwamba ukipunguza haya maeneo nafasi hapa, hakikisha hauruhusu mipira atakao kuwa wanapiga nje ya nini ya 18.
Ya 18, okay. Ndio, nakupata vizuri.
Uhatari wa Mamelodi wa kwanza ni namna gani ambavyo wanaweza kubadilisha namna ya kukufunga kama umefunga njia.
Okay.
Wakigundua hakuna namna unaweza kupiga, tabia yao ya asili ya Mamelodi wanarudisha mpira nyuma ili kukuita tena kwenye eneo la katikati. Sasa unisikie vizuri.
Ndio.
Transition ya Mamelodi kutoka kwenye eneo la kwao huku, kwa maana kwenye zoni yao, kwenda kwenye goli la timu yako, mara nyingi haipiti eneo la katikati straight.
Ndio. Yes.
Inapita kwenye ile eneo ambalo nimefanyaje? Nimekuambia.
Yes.
Zinapigwa pasi mbili haraka, zimefika kwenye eneo ambalo wao wanataka kulitumia kwa haraka.
Ndio.
Kwa hiyo walinzi wakati wa Young Africans watapaswa kuwa makini sana na viungo wa Young Africans, hasa atakayekuwa anacheza kwenye eneo la namba 6, atapaswa kuwa makini sana kuangalia nani ambaye ni mtu wa kwanza anatumika kama setup ya eneo hili la 14 la wanaotumia kushambulia Mamelodi Sundowns.
Ndio. Okay.
Hilo ni eneo la kwanza. Eneo la pili ambalo Mamelodi wanalitumia ni kwenye mipira iliyokufa.
Yes. Na nao ni wazuri pia.
Kuliko unavyofikiria.
Maana tumezoea,
Sirino, Mokoena wanakufunga kwenye maeneo haya.
tunajua timu za kutoka Afrika Kaskazini nyingi ndio walikuwa wazuri sana kwenye hiyo mipira.
Utathibitisha kwa Mamelodi Sundowns.
Sawa.
Moja kati ya kitu ambacho wanapaswa kukifahamu ni kwamba Young Africans hawapaswi kufanya madhambi kwenye maeneo haya, kwenye edge of the ball nanilio ya 18.
Okay.
Wakitenga mipira kwenye haya maeneo, wana watu wengi ambao ni left footers ambao wanajua kukevu hii mipira kwenda kwenye goli la timu pinzani.
Ndio.
Hilo ni eneo la pili ambalo Yanga wanapaswa kujua, hawapaswi kufanya makosa mengi ya kucheza kwenye uhatari kwenye haya maeneo.
Okay.
Wasiwaruhusu kufanya hivi. Hata wakati wanakushambulia kutafuta fouls, hawatokei huku, wanatokea hapa, wanaingia ndani. Wakijua kwamba timu hiyo saizi walinzi wanakuwa wamegeuka, wanaangalia mpira unapofanyaje, unakotokea.
Unapotokea, yes.
Kwa hiyo wanalazimisha kutokea hapo waingie ndani hapo. Ukienda ukiwachelewa, kwa sababu ni ball players wazuri, yani ni wazuri kwenye touch ya kwanza, ukatajikuta umeshafanya obstruction kwenye ile eneo, unaweza ukatengewa tuta hapa.
Yeah. Okay.
Huo ni uhatari ambao Mamelodi wanauonyesha. Uhatari mwingine ambao unaonyesha Mamelodi wakati wa kupiga mipira ya kona.
Yeah.
Moja kati ya kitu ambacho wanacho Mamelodi ni namna gani ambavyo wanajua kukaa kwenye box, kwa maana ya kumatch kwenye namba ya walinzi ambao wanakuwepo kwenye timu pinzani. Then kona inapopigwa anakuwepo mtu kwenye hili eneo hapa ambaye kona ikipigwa haipigwi kona kama kona inayotoka nje, kwa maana ya outswing corner. Inapigwa kona inayokuja moja kwa moja straight, na kinachotokea wanashambulia near post.
Okay.
Kwa hiyo walinzi wa Young Africans, kama kuna maeneo ya kulinda, sio ili eneo la central hapa, Wanaweza wakawa contained na Peter Shalulile au mtu mwingine anacheza kwenye ile eneo. Lakini eneo la hatari, mtu hatari anayekuja kucheza hii mipira ni anayetokea nje kidogo ya 18. Wanaingia kwa kasi sana kufriki mipira kuja kucheza kwenye near post hapa.
Ndio.
Mamelodi sio wazuri kupiga kona ije ivuke wacheze kwenye far post. Wanataka kuzishambulia kona za hapa. Iwe ni chini au ni juu. Ni hatari sana kwenye hili eneo. Tunazungumza habari ya strength ya Mamelodi Sundowns.
Yes, ya Mamelodi Sundowns.
Turudi hapa, tuwarudishe kwenye maeneo yao ya asili Mamelodi, alafu utaninanili kwa Young Africans.
Okay. Maana mambo mazito sana haya. Eh?
Ta enjoy tu.
Maana tunataka tuangalie namna gani ambavyo Mamelodi hawa wanaweza pia wakafungwa bwana na Yanga Afrika. Maana sisi wa Tanzania wote tunahitaji Yanga washinde bwana. Au MWAMNYANYI, wewe unataka nani ashinde?
Wala ukinipa maana unataka kunipa uraia mwingine bwana. Bwana Cisco vipi? Tuna 3 4 3.
Maana ni wao ni 3-2-3-1 Yanga Afrika, si ndio? Eh?
4 2 3 1.
Yeah, 4-2-3-1, yes. Kaa vizuri.
Cisco, wachezaji wako ndio utajipanga hivyo? Ni hapa 2 3 hapa.
Ilikuwa ni 2 alafu 3. Ndio.
Sasa kumbuka nimekuambia wakiwa wanashambulia Mamelodi, wanashambulia na wachezaji wasiopungua wanne. Hapa katikati nilikuonyesha alikuwa kabakia mtu mmoja, lakini juu yao kulikuwa kuna watu wawili.
Mmoja. Wawili, okay.
Huku nyuma anabakia watu watatu.
Watatu.
Moja kati ya udhaifu mkubwa wa Mamelodi, moja kati ya udhaifu mkubwa wa Mamelodi,
Udhaifu mkubwa Mamelodi. Bana hapo sasa tusikilizane vizuri watazamaji wa Data Sports. Tumezungumza kwanza uimara wa Mamelodi Sundowns. Tumepata pia kuelewa the way jinsi ambavyo wakiwa wanatengeneza mashambulizi yao na uhatari hasa uko maeneo gani. MWAMNYANYI hapa sasa anatuonyesha namna gani Mamelodi huwa wanafanya mistake kubwa. Yanga kama watazitumia hizo basi zinaweza zikawapa manufaa, na si manufaa tu, manufaa ambayo ya kufanya Watanzania meno yote yakawa nje na mwisho wa siku kutinga nusu fainali ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwako Geoffrey MWAMNYANYI, twende.
Mamelodi hawafurahii hata kidogo timu ambayo inacheza kwenye touchline.
Okay.
Hiyo ni moja kati ya sumu ya Mamelodi, hawafurahii kabisa.
Hawapendi bwana, wewe unapita pembeni hawataki.
Kwa kuwa wao wanajua wanatumia central zone, mara nyingi umbo lao linafikiria zaidi kuwa karibu kupeleka mipira kwenye central zone. Kwa hiyo wanacheza kwenye nafasi ndogo ndogo ili kuzuia wao ukianza kuwashambulia wasionekane hawako compact. Ndio maana hawa wachezaji watatu watajikuta wako karibu namna hii.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo Yanga kama wanataka kuwashambulia Mamelodi, cha kwanza ambacho wanatakiwa kuwa nacho ni kuwa na mtego kwenye haya maeneo, kwa maana ya eneo la kutoka kwenye touchline kuja kwenye nusu nafasi.
Ndio.
Wakianza kuwashambulia muda mwingi ambao wanakuwa Mamelodi wako juu. Let's say Mamelodi wamesogea kwenye hili eneo, wameshafika huku.
Yeah.
Tumesema wapungui watu wangapi? Watu wanne.
Wanne. Yes.
Wanashambulia central zone. Hapa wanakuwa na watu wangapi? Watu wawili.
Watu wawili.
Hapa anakuwa mtu mmoja. Alafu hapa wanakuwa watu wangapi?
Watu watatu.
Watu watatu.
Yes.
Mara nyingi Williams anakuwa kashafanyaje? Kashasogea, kwa sababu ana sifa za kucheza kama anavyocheza Djigui Diarra.
Kasogea. Ndio.
Ni mzuri pia kwenye footwork.
Okay.
Yanga wanataka kuwashambulia Mamelodi ni kutega mitego yao kwenye haya maeneo. Na upande wa kulia wa kushoto wa Mamelodi, kama Azizi atacheza kama namba 7, kwa maana ya upande wa kushoto wa Mamelodi, lakini upande wa kulia wa Young Africans.
Yes.
Mamelodi wamekuwa wabovu sana kwenye hili eneo hapa. Kwa mtu ambaye anatumia mguu wa kushoto, atakapokuwa anaingia, anapoingia mara nyingi huwa wanajaribu kutaka kumuondoa aende nje ya nini? Nje ya 18.
Nje 18, okay.
Na hawa walinzi watatu huwa wanacheza kwenye flat shape, wanakuwa wamejipanga moja kwa moja.
Okay.
Kwa hiyo Yanga kama wanataka kuwashambulia Mamelodi, numerical advantage wanapaswa kuwa nayo kubwa kushambulia kuja kwenye hili eneo hapa.
Okay.
Wakati Azizi au ni Pacome au whatever atakayekuwa anacheza kwenye hili eneo, akiwaleta Mamelodi mpaka hapa, huwa wanapoteza shape yao ya kiulinzi. Huyu huwa anakuja kwenye hili eneo hapa. Kwa hiyo inakuwa ni 4 against 4.
4.
Lakini ambayo wao wako flat. Tafsiri yake anachokifanya huyu mlinzi mmoja kwa maana ya kuja kutengeneza kuongeza nguvu kwenye eneo la watu watatu hawa, ana scan movement ya mpira itakayokuwa inatoka kwa nani?
Ndio.
Kwa kiungo ama ni Azizi au ni kiungo mshambuliaji au winga inayokuja kwenye hili eneo hapa.
Kwa Azizi, yes.
Ili uwafunge Mamelodi, huna sababu ya kupiga mpira kuja kwenye hili eneo hapa.
Yeah.
Mamelodi wanafungika kama utachukua huu mpira kutoka kwenye hili eneo alafu ukapitisha through ball kwenye hili eneo hapa.
Okay.
So Young Africans wanapaswa kuwa na speed reaction kubwa wanapofika kwenye hili box, waingie kwenye hizi nafasi kuweza kufanyaje? Kuweza kuzishambulia. Sven Vandenbroeck alifanya hivyo, Mamelodi wakajifunga.
Yes. Wakati Seven yuko na nani wale na Wydad Casablanca.
Na Wydad Ahly walifanya hivyo, Mamelodi wakajifunga.
Yeah.
Na hata kabla ya Sven pia Wydad pia walishinda magoli 2-1, walijifunga pia Mamelodi.
Na kuna mechi moja nilitazama ilikuwa ni ya Petro na Mamelodi pia walifungwa mabao mawili Mamelodi ya design hiyo.
Yes, kwa mtindo wa namna hii.
Very sure, yes.
Kwa hiyo hawaenjoy kabisa timu ambayo inatokea kwenye touchline kuja kuingia kwenye kuwashambulia.
Ndio.
Ambacho Yanga wanapaswa kukifahamu ni kwamba Mamelodi huwa wanarudisha umbo lao la ukabaji haraka sana. Kwa hiyo transition watakayoifanya Young Africans kuja kwenye goli la Mamelodi inapaswa kuwa na spidi kubwa. Na ili utengeneze spidi kwenye transition, mambo mawili lazima ufanye.
Ndio.
Uwe na wachezaji ambao wana spidi kubwa kukimbia, au wachezaji ambao hawana spidi lakini hawakai na mpira kwa sekunde nyingi mguuni.
Ndio.
Mchezaji kama Aziz Ki si mzuri kwenye pace kwa maana ya kuwa na spidi, lakini ni mzuri kwenye kuachia mipira.
Kwenye speed, yes. Yeah.
Mfano mdogo tu, aliachia mpira haraka kwenda kwa Augustine Okrah kwenye mchezo wa ligi kuu na Augustine akafanyaje? Akafunga goli.
Akafunga goli, yes.
Michezo mingi kwa mfano ya msimu wa mwaka jana alipokuwa kwenye shirikisho, Aziz Ki alikuwa anachelewesha mipira kukaa nayo miguuni, akajikuta akawa wenzake wanasogea kwenye maeneo kushambulia nafasi, yeye hajacheza mipira.
Yeah.
Siku za hivi karibuni Azizi ameshakuwa wa kukaa na mpira kwa sekunde chache. Ndio maana unaona magoli mengi yanayotengenezwa na Young Africans kwenye kushambulia nafasi, hasa upande wa kulia wa Young Africans kwenda kwenye goli la timu pinzani, imekuwa ni mipira ambayo inaachiliwa na Azizi au na Pacome.
Yeah.
Tafsiri yake watakuwa wanahitaji watu wenye kasi kwenye haya maeneo mawili. Kwa hiyo Azizi anaweza asicheze huku, akacheza Kennedy Musonda au akacheza na Augustine Okrah ambaye ana kasi sana.
Ndio.
Na wakati wanamaliza, kama ni Augustine atamaliza kushoto au kulia, kwa sababu Augustine pia ana kasi na Mudathiri pia anafanya hivyo, alifanya hivyo dhidi ya tpmazembe kwenye kuongezeka kwenye namba.
Yes. Ndio.
Wakishambulia haya maeneo haya, kama wanashambulia upande wa kulia, mtu anayetokea wa Young Africans kwenye ile eneo akiongezeka kwa spidi hapa anawafunga Mamelodi.
Okay.
Moja kati ya shida ya Ronwen Williams kwenye ile eneo akiwa golini hapa, si mzuri kucheza kupunguza eneo kwenye ile eneo hapa. Ni mzuri kwenye one against one, ni mzuri kwenye mipira ya aerial kwa maana ya inayokuja hapa kwa juu, ni mzuri kwenye eneo, lakini kwenye mipira ambayo inapigwa kama through ball kwenye ile eneo hapa si mzuri.
Ile ya juu, okay. Yeah.
Na Mamelodi kwa sababu anacheza flat, ukicheza flat, tuchukue hii Mamelodi unapokuwa wanacheza hivi flat hapa, mpaka sasa hivi hakuna mmoja anaye command safu ya ulinzi.
Yeah.
Kwa hiyo ukipigwa mpira hapa, hakuna yeyote ambaye anakuwa mtu wa kwanza kusema cheza au usicheze.
Ndio.
Kila mmoja anaamini huyu atazuia, huyu anaamini huyu anazuia, huyu anaamini huyu anafanyaje? Anazuia.
Anazuia, okay.
Ukitake advantage ya kuingia kwenye kushambulia nafasi hapa, mpira wote utakaopita speed reaction yao itakuwa ni ndogo.
Yeah.
Very automatic. Lazima huyu akigusa mpira unafanyaje? Na kwa sababu goalkeeper atakuwa anatembea na movement ya mpira kuanzia hapa, atakuwa anabadilisha mwelekeo.
Unaingia kwenye
Hapa sasa kwa Young Africans, kama watakuwa wanacheza hii mipira hapa, watashambulia hapa, wasipress hii mipira chini. Ronwen Williams ni mzuri kubakisha miguu.
okay.
Press hii mipira juu, utamfunga vizuri kabisa. Hiyo ni udhaifu wa kwanza wa Mamelodi Sundowns.
Wa Mamelodi, okay. Ndio.
Udhaifu wa pili wa Mamelodi Sundowns, wakiwa wanashambuliwa na wakiwa wamerudi hivi kwenye eneo lao la kujilinda.
La kujilinda, okay.
Hapo niachie mmoja tu ambaye anakuwa anasimama. Huwa wana hii shape ya namna hii kwa maana ya 3 1 2 3 1, wakiwa wanaamini kwamba idadi hii ya walinzi ikitoka hapa, wao wanafanya transition haraka sana kwenda kwenye goli la timu pinzani.
Yes. 3-1, yes. Ndio.
Huyu anaweza akawa pressed labda na mchezaji mmoja hapa, ndio utaipata ile shape nilikuwa nakwambia, ukitoka mpira hapa utakwenda hapa, utakwenda hapa, baadaye utashambulia kwenye hili eneo hapa.
Ndio.
Kwa hiyo wao wanatengeneza mashambulizi kwa umbo la diamond kutoka kwenye playmaker yote ambaye anakuwa kwenye hili eneo la progressive zone. Mamelodi, sehemu nyingine ya udhaifu wao ni mipira ya juu ambayo inatoka kwenye nusu cross kuja hapa.
Yeah.
Moja kati ya shida ambayo wako nayo, wakitani kugeuka kulielekea goli lao, hawawezi kucheza mipira ya juu. Na udhaifu walionao Mamelodi, wanao pia Young Africans unaofanana hivyo hivyo.
Okay.
Yaani ukitaka kuwafunga Mamelodi, mipira ndio kwenye nusu nafasi ukaipiga kama swing out, I mean swing out, yes. Unatoka nje, unatoka huku nje unakuwa kama vile swing in, unakuwa kama unaingia, no, ni swing out, yes. Unatoka hivi, unatoka ndani, unatoka nje hivi. Ukija huu mpira hapa kwenye hili eneo, ukawa na mshambuliaji ambaye anaweza kwenda haraka hewani, Mamelodi sio wazuri kwenye ile eneo.
Yeah.
Na sifa yao, shida yao ni ile ile moja. Hakuna anaye command sehemu ya ulinzi kwa sababu wote wanaamini huyu atacheza na huyu atafanyaje? Atacheza.
Atacheza.
Wameokolewa sana na Ronwen Williams kwa sababu ni mzuri kwenye mipira ya juu.
Ndio.
Unaweza ukapiga header Lon akafanyaje? Akacheza.
Atacheza.
Na shida ya wengi wana underestimate Lon kwa sababu ya umbile lake. Kama vile ambavyo watu wanamuestimate Djigui Diarra.
Yeah.
Ukimunderestimate Djigui Diarra kwa sababu anaonekana kama mfupi, ni mzuri kwenye speed reaction na kufanya diving.
Okay.
Ni changamoto ya mipira ya juu. Kwa hiyo ukicheza mipira kutoka kwenye haya maeneo, Mamelodi wanafanyaje?
Ndio.
Wanafungika.
Wanafungika.
Ambacho wanapaswa kukijua Yanga, mzizi ama dawa ya kwanza ya kucheza na Mamelodi ni kutoa ruhusu wamiliki mpira wakiwa wako huru.
Ndio. Okay.
Yaani ukiwaruhusu wapige pasi ndio wakabe, watakutesa.
Bana.
Ukitaka wavuruge kabisa, usiwape uhuru wa wao kuona kwamba wanaweza wakaamua maamuzi kwa sekunde wanazojisikia.
Yeah.
Kwa hiyo eneo na ili eneo hapa ndio eneo mama la Mamelodi wa kufanyia maamuzi. Ukiwabana wasilete mipira hapa, umewaua.
Okay.
Ukiona wamevuka kwenye hili eneo, mstari wao wa katikati huu, wanafanikiwa kuleta mipira hapa, upo kwenye hatari.
Okay.
Kwa hiyo uhatari, udhaifu wa Mamelodi, haya maeneo mawili ambayo nimekuambia. Mipira ya juu inayokuja kwenye eneo la 6 na 18, lakini pia dribbling ikifanyika kutokea kwenye ile eneo hasa kwenye touchline wakaingia hapa, watu hao watatu wa kwao sio wazuri kwenye command, nani ajue kwamba ni wa kwanza kucheza hii mipira.
Ndio.
Na ukipiga through balls hapo ukashambulia nafasi, Mamelodi unawafunga.
Ndio. Bwana ni kivumbi kweli kweli. Hakika umepata kuelewa na kung'amua vingi kweli kweli juu ya Mamelodi, jinsi ambavyo wako imara, lakini udhaifu wao uko wapi Young Africans? Ya darasa tosha kweli kweli leo limepatikana kutoka kwake Geoffrey Mwamnyanyi. Nikupongeze wewe kwa kuwa nasi sako kwa bako. Endelea pia kuselelea matangazo yetu kutoka hapa hapa Data Sport. Tunakupa kile kilichokuwa jadidi kweli kweli, uchambuzi ambao hauna bwana bla bla, ni data juu ya data, nondo juu ya nondo kweli kweli. Unaambiwa ukiinua mguu watu wameweka chuma. Lakini nyakati zote hizi tukiwa tunazungumza hapa na Geoffrey Mwamnyanyi, tunapewa nguvu kubwa kweli kweli na Ola. Ola ni miongoni mwa sabuni za maji nzuri ambazo zinatumika kwenye matumizi kadha wa kadha, zinatumika pia kwenye kudekia, lakini bila kusahau bwana kuosha mikono na mwili, lakini pia zinatumika kwenye kufulia, kuoshea vyombo na matumizi mengi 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 mengi. Sabuni za Ola pia zina harufu nzuri kweli kweli. Kama utafulia ama utadekia nyumba yako, basi nyumba itabaki ikiwa inanukia vizuri, lakini pia uondoa bakteria. Ukinunua sabuni ya Ola bwana, jua umeikinga familia yako na bakteria. Lakini niwapongeze pia mambo mazito kweli kweli na mazuri kutoka kwao. Tan Nice ni kampuni bora na kampuni ya Kitanzania ambayo inazalisha na kusambaza pool table bwana. Wale mabingwa kucheza zile pool table, sasa Tan Nice ndiyo kiboko kweli kweli. Hawa ni kampuni ambayo wanazalisha na kusambaza nchi nzima. Waone bwana, kwa bei nafuu kweli kweli, mambo yako yanakuwa mazuri. Mwisho niendeleze kukusisitiza, endelea kucheza Data Pesa. Geoffrey Mwamnyanyi bwana, mimi nikupongeze sana kwa chambuzi jadidi kweli kweli hii.
Naam. Asante sisi.
Ndio bwana, mpaka wakati mwingine, nyuma ya kamera yuko Brian James. Kwa heri.